Lakini inaweza ikakataa na ikashindikana, ila umetamka neno ya Mungu. Naenda njia ya pili, naomba, nafunga, mimi mwenyewe naomba leo, nafunga, na kesha, natafuta uso ya Mungu. Lakini pia unaweza ukaombe wewe mwezi, mwaka, na inawezekana uko unanisikiliza hapa, umeomba kwa ajili ya matatizo yako miaka 2, miaka 5, haipate nini? Suluhisho. Sasa kama umefikia haujiwezi, maisha tena haujiwezi, afya tena haujiwezi, kiutumishi tena ufanye nini? Haujiwezi, kwa ndoa ufanye nini? Haujiwezi. Kwa inafika tatizo iko too much, imefika mwisho. Biblia inasema na utaita wazee wa kanisa, kwa hiyo watumishi wa Mungu. Na ndio njia ya tatu kutoka kwa majaribu. Kwa nini watumishi wa Mungu? Wakati nina problem najishughulikia mimi mwenyewe, inaposhindikana na lazimika kutafuta watumishi wa Mungu, kwa sababu watumishi wa Mungu watapokuja wana faida tano watapokuja. Lakini unakuja kuta kule mwisho, nianze kuleta tu, nikaanze kuonesha watumishi wa Mungu wana njia tano, lakini katika njia tano wanaleta faida tatu. Biblia inasema watumishi watapokuja watakuombea, kisha kukuombea, Biblia inasema number 1, kama ulikuwa mgonjwa utapona. Number 2, kama ulikuwa uweze tena kusimama utafanya nini? Utasimama. Number 3, kama ulikuwa na dhambi pia utafanya nini? Utasamelewa. Kwa hiyo watumishi wa Mungu watapokuja, kwa hiyo watakuja na mambo tatu. Jambo ya kwanza, kama ulikuwa na dhambi, kwa hiyo kuna madhambi mengine mtu anafanya aitengeneze binafsi, lazima atafute watumishi wa Mungu. Sasa kama ulikuwa na dhambi, mbingu inakusamehe. Na kama Mungu anakusamehe, Roho Mtakatifu inakukubali na maisha yako ya kiroho inatengenea, na siku ya mwisho unaenda mbinguni. Lakini namba 2, ugonjwa utapona. Inaweza kuwezekana ni magonjwa ya kiroho, magonjwa ya kimwili, magonjwa ya kimaisha, magonjwa ya kijamii, mna matatizo katika ndoa. Katika kuja kwa mtumishi wa Mungu, aidha umwende mtumishi wa Mungu, aidha umuite mtumishi wa Mungu. Hiyo mambo ya pili itatokea. Kwa hiyo number 1, utasamelewa dhambi. Number 2, utaponya. Haijalishi ni magonjwa aina gani. Number 3, Biblia inasema utainuka tena upya. Inawezekana biashara yako imeanguka, lakini ukikutana na mtu wa Mungu itainuka tena upya. Namba 2, inawezekana utumishi wako umeanguka, itainuka tena nini? Upya. Kila mtu anataka kusimama, mtu hataki kuwa chini, lakini mtu anataka kuwa nini? Wima, amesimama. Lakini sasa twende polepole, tujiulize sasa, huyu mtumishi wa Mungu atapokuja nini na nini? Ukisoma kwa hiyo maandiko unakuta kama mtumishi wa Mungu anakuja, unisikilize. Na kuna watu wengi wananifuata kwa hii radio, wananipigia simu. Kuna wengine tu kwa ajili ya hekima naongea nao na wasikiliza, lakini niko naona hawajaelewa haswa maana ya mtumishi wa Mungu, number 1. Naona hawaelewe vile mtumishi wa Mungu anaweza kuwa jibu kwa maisha ya nani? Ya mtu. Kweli unaweza ukanipigia simu na kuta mtu, uniombee, uniombee, uniombee kwa simu tu. Mwisho wa siku kuna wale nawaambia waziwazi, lakini kuna wale wengine sasa nitakuombea, lakini najua hautasaidika, hautajibiwa. Kusudi mtumishi wa Mungu akuwe baraka kwako, Biblia inasema si umpigie simu akuombee kwa simu, umuite au mwendee. Hapa Biblia kusema umpigie simu, lakini sasa umuite, au kwa lugha nyingine pia umwende, au kwa lugha fupi muonane uso kwa uso. Wakati wote haujaonana na mtumishi wa Mungu uso kwa uso, unaona matatizo yako, usifikiri huyo mtumishi wa Mungu atakuwa baraka kwako. Never. Never. Nasikiliza kwa redio, utabarikiwa na redio. Lakini kama unataka tuwe baraka kwa maisha yako, kama unataka tuwe baraka kwa maisha yako ya kiroho, kama unataka tuwe baraka kwa maisha yako ya kimwili, kama unataka tuwe baraka kwa maisha yako ya kipato, tuwe baraka kwa maisha yako ya kifamilia, lazima mtumishi wa Mungu anaendewa au anaitwa wakati haujiwezi tena. Si kupigia mtumishi wa Mungu niombee. Na unajua kuna matatizo kwa sababu wengi wanapita kwa radio na matelevision, si walimu. Sasa wanapewa mahitaji mengi. Sasa tunakuombea, tunakuombea, lakini unakuta hiyo tatizo inabaki kuwa pale pale. Kwa sababu huyu mtumishi wa Mungu hakufanya kile kitu anahitaji kufanya. Kwa mtumishi wa Mungu kusudi akuwe baraka kwako, Lazima nakwambia umuite, na kando ya kumuita umwendee. Na utapomuita au utapomwendea, mtumishi wa Mungu atalazimika kufanya mambo matano. Unisikilize. Utapomuita mtumishi wa Mungu au utakapomwendea mtumishi wa Mungu, mtumishi mwenye amekomaa, lazima huyu mtumishi anaweza kushughulika kwa njia tano. Na katika hiyo njia tano, magonjwa yako ya kimwili itaponya, magonjwa yako ya kimaisha itaponya, magonjwa yako ya kiroho itapona, magonjwa yako ya kijamii itapona, mafikara yako itarudia kuwa sawa. Sasa tunataka kwenda kuangalia mtumishi mmoja kwa Biblia. Na nikifanya kila kitu kenye hakina support ya neno ya Mungu, kwa hiyo si mambo ya nani? Ya Mungu, ni mambo yako binafsi au ni mambo ya kanisa hili, lakini si mambo ya Mungu. Sasa tutaenda kuangalia katika kitabu ya Marko sura yake ya 9 mlango wake wa 15. Utaomba mtumishi usome haraka kwa sababu iko ndefu kidogo, 15 mpaka 27. Kitabu ya Marko, Karadhi Marko sura yake ya 9 mlango wake wa 15 hadi 27. Napenda hiyo story yote kwa sababu nijue kuitafsiri, lakini watu wengi wanaijua.
Amen. Nitasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Neno la Mungu linasema, mara mkutano wote walipomwona wakashangaa, wakamwendea mbio, wakamsalimu. Wakawauliza, mnajadiliana nini nao?
Nini?
Mtu mmoja katika mkutano akamjibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu, na kila ampagapo humbwaga chini, naye hutoka povu na kusaga meno na kukonda. Nikasema na wanafunzi wako wamtoe pepo, wasiweze.
Hawakuweza.
Akawajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini, nikae nanyi hata lini?
Mpaka lini?
Nichukuliane nanyi hata lini? Mleteni kwangu. Wakamleta kwake. Hata alipomwona, mara yule pepo alimtia kifafa, naye akaanguka chini, akagaagaa, akitokwa na povu. Akamuuliza babaye, amepatwa na haya tangu lini? Akasema, tangu utoto, na mara nyingi amemtupa katika moto na katika maji, amemwangamiza amwangamize, lakini ukiweza neno lolote utuhurumie na kutusaidia. Yesu akamwambia, ikiweza, yote yanawezekana kwake aaminie. Mara babaye yule kijana akapaza sauti akasema, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu.
Kaka. Yo.
Naye Yesu akiona ya kuwa mkutano umekusanyika mbio, akamkemea yule pepo mchafu akamwambia, ewe pepo bubu na kiziwi, mimi nakuamuru mtoke, wala usimwingie tena. Akalia akamtia kifafa sana, akamtoka, naye akawa kama amekufa, hata wengi wakasema amekufa. Lakini Yesu akamshika mkono akamwinua, naye akasimama.
Amina. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unifuate sasa, unisikilize vizuri. Nasema wakati mtu anaanza kupata matatizo, magonjwa, shida ya maisha, shida ya afya, mara mingi mtu haiko tayari kuambia mtu problem zake, kwa sababu unapoelezea matatizo yako ni kama unajiaibisha. Mtu yeye kama yeye anaanza kupambana yeye mwenyewe. Lakini zaidi inawezekana unatafuta, zaidi unaomba, unakuta mambo inafanya nini? Inakataa. Na inapokataa ndio Biblia sasa inatuelekeza, kwa sababu umeomba mwenyewe, umetafuta mwenyewe, umebisha mwenyewe, lakini mambo imefanya nini? Imekataa. Biblia inakupatia njia ingine ya kutoka kwa majaribu. Sasa utafute ama uite mtumishi wa nani? Wa Mungu. Kwa nini mtumishi wa Mungu? Mtumishi wa Mungu anapokuja au unapomwendea, unaenda kwa sababu ya mambo tano ile wewe hauna. Na haya mambo tano ndio itasababisha hayo majaribu nayo, hayo matatizo uliyo nayo, hayo magonjwa uko nayo, Hayo mkosefu wa kazi uko nayo, kama huyu mtumishi atakuwa na hiyo mambo tano, hayo problem kwa maisha yako itatoka, hiyo jaribu itatoka. Kwa njia ya kutoka kwa majaribu, mtumishi wa Mungu ni moja ya njia mtu atoke kwa majaribu. Lakini mpaka mtumishi wa Mungu awe ni mtu ameelimika na kukomaa kwamba yeye mtumishi wa Mungu kusudi apate kusaidia mtu, lazima mambo tano ya muhimu. Biblia inasema siku moja Yesu alikuwa na wanafunzi wake, na hapo alipanda mlimani, naenda ni story, wakaenda kubadilika sura, kisha kubadilika sura alienda tu na mitume tatu, wengine walibaki huku chini. Na wale tatu walipanda na Petro, Yohana na Yakobo, na ngozi ya uso yake ikabadilika. Lakini sifundishe hiyo somo. Napenda kuambia kama unataka mambo ibadilike kwa maisha yako, inahitaji mambo tano. Number 1, upande mlimani. Kupanda mlimani. Number 2, kwenda kuomba. Lakini namba 3, kusudi maombi ipate ibadilishe kitu, lazima wabebe watu tatu, Petro, Yohana na Yakobo. Na mara mingi watu wanaenda kwa maombi pasipokuwa na Petro na Yohana na Yakobo, na ndio wanakuta matatizo yao inabaki kuwa vile vile. Sasa lakini siko kwa hiyo somo. Sasa aliposhuka, wanafunzi wengine walibaki huku chini, watumishi wa Mungu wenyewe wamesha train. Na walipobaki huku chini, kukakuja baba ana mtoto yake hajiwezi. Unaona? Kwa sababu huyu mtoto angekuwa anajiweza, angejipeleka mwenyewe, lakini matatizo ilikuwa ishakuwa mbaya. Pepo ya bubu ifafe na mtupa tupa chini kwa moto, kwa maji, anaweza kufa wakati wote. Kwa hiyo lazima abebwe, ahudumiwe, ajiweze. Na inawezekana uko unanisikiliza, una matatizo kabisa imekulemea. Lakini Mungu anataka kusikia siku ya leo, na anataka kabla ya mwezi kuisha, hiyo kulemewa unalemewa ipate kuisha maishani mwako. Biblia inasema alipowaleta, kwa hivyo alitoka kule. Huyu mtu alielewa neno ya Mungu kwamba nikiwa na problem ninaomba, natafuta jibu, naponishinda nitafute mtumishi wa nani? Wa Mungu. Na yeye anakuja kumtafuta mtumishi wa Mungu nani? Yesu. Lakini kwa bahati mbaya akamkuta Yesu alipanda mlimani, akakuta wanafunzi wengine wa Yesu, lakini nao tu ni watumishi wa Mungu. Akaletea, wakakemea, wakaomba, na walitumia, inaweza kuwezekana, mifumo ya kila aina, maji, mafuta, vitambaa, kila kitu walijaribu kufanya, lakini hakuna kitu kilitokea. Sasa watu wakiwa pale wanavunjika moyo kwamba huyu mtu alikuwa hajiwezi, anabebwa, wanataka tena kurudia naye wambebe. Ndio Yesu akatokea. Yesu akakuta kuna ubishi. Sasa akakuja pointi ya kwanza. Yesu akauliza, mnabishana kwa ajili ya nini? Unajua ukiwa mjinga utakubali kabisa, kama ungali mchanga kiroho utakubali kabisa Yesu yuko unauliza vitu ajue. Lakini kama utakuwa umekomaa kiroho, si kweli. Kwa sababu Yesu ana sifa tatu. Ni mtu kweli, mwana wa Mungu kweli, na ni Mungu kweli, anajua kila kitu. Alikuwa anajua nini wako na bishana. Anaelewa. Anaelewa kwamba waliletewa mgonjwa watumishi wake, na kazi ya mtumishi wa Mungu wakati tatizo inamzidi mtu, inamlemea, lazima wampeleke kwa mtumishi wa nani? Wa Mungu. Lakini huyu mtumishi wa Mungu lazima aelewe mambo tano, awe na sifa tano na mambo tano. Haya mambo tano ndio itamsaidia mtumishi wa Mungu kufanya huyu mtu mwenye alikuja ajiwezi apate vitu tatu. Kama alikuwa na dhambi asamelewe, namba 1. Namba 2, kama alikuwa magonjwa inapita apone mara moja. Namba 3, kama hakuwa anasimama kitu chochote kenye akikuwa anasimama kwa maisha yake tena, kuanzia hiyo siku hiyo mambo ipate kufanya nini? Kusimama tena upya. Akauliza, kwa hiyo anajua, ameelewa kwanza wanafunzi wake hao ni watumishi, wamewaletea shida, lakini hawakufanya kama vile mtumishi wa Mungu anahitaji kufanya. Na ndio utakuta kule chini unakuta anawakemea, hakuwapongeza, anawakemea mbele ya watu. Kwa hivyo wameletewa ni watumishi, na kuna watumishi wengi wa Mungu wanaletewa watu na matatizo, wanahitaji kukemewa kwa sababu hawakuandaliwa kwa mambo tano kubwa muhimu yenye inaweza kusababisha mtumishi wa Mungu kuwa baraka kwa watu. Na ndio maana hata ukisema hapo, ukinipigia simu, ishe hebu niombee, sitakuombea kwa sababu haiko hivyo. Ndio kama maneno ya Mungu inasema lazima utafute mtumishi wa Mungu au uite mtumishi wa Mungu. Unaelewa?
Kuombea kwa simu haitabadilisha kitu chochote, haitasaidia kitu chochote, utapigia watu wengi, wahubiri wengi kwa maredio, kwa matelevision, upigie simu wakuombee, utakuta hakuna kitu kinatokea. Kwa sababu lazima mtumishi wa Mungu awe na mambo tano. Yesu alipofika, kitu ya kwanza akauliza problem ni nini? Unisikilize. Yesu ana jina 32 na moja ya jina yake anaitwa Jehova Rafa, Mungu mponyaji. Kwa hivyo ni daktari. Na Yesu ni daktari bora kupita madaktari wote wa dunia, kupita Dr. Frank, kupita madaktari wa Marekani, kupita madaktari ya Asia, Ulaya. Kwa nini? Yesu ana sifa tatu kushinda madaktari wote. Sisi madaktari wa dunia tunatibu aina mbili ya magonjwa: magonjwa ya mwili na magonjwa ya kiakili, psychological problem. Lakini Yesu anatibu magonjwa ya mwili, anatibu magonjwa ya kiakili, anatibu magonjwa ya maisha, anatibu magonjwa ya kiroho na anatibu magonjwa ya kijamii. Kwa hiyo anatibu magonjwa mengi kupita madaktari wote. Namba 2, hata yale magonjwa sisi madaktari wa dunia tunatibu, kuna magonjwa hatuna tiba. Ukimwi ni ugonjwa wa mwili, madaktari hawana tiba. Lakini ukienda kwa daktari Yesu, Biblia inasema kisiwezekana kwa binadamu, kwake kinafanya nini? Kinawezekana. Kwa hiyo Yesu anatiba kwa magonjwa iliyo na tiba na anatiba kwa magonjwa isiyo na tiba. Namba 3, ubora wa daktari Yesu kupita madaktari wote wa dunia. Yesu wakati Lazaro aliugua, waliita madaktari wa dunia, walijaribu kutibu, iliposhindikana wakampeleka mochari. Akili ya madaktari ikifika mwisho, mtu anapelekwa mochari, mwisho wa siku anazika. Na wakati Lazaro alizikwa, ndio daktari Yesu akatoka Yerusalemu akaja kumfufua Lazaro. Kwa hiyo Yesu atibu tu wagonjwa, lakini anatibu pia wanaokufa. Yesu anatibu ndoa inaugua, anatibu ndoa inakufa. Anatibu utumishi unaugua, anatibu utumishi unakufa. Anatibu biashara inaugua, anatibu biashara inakufa. Anatibu ujana unaugua, anatibu ujana umekufa. Yeye ni daktari bora kupita madaktari wote. Na akajua kabisa kwa daktari wa kidunia, kama ukija kwa daktari wa dunia hata ukuje na tetemeka, hakuna daktari mara moja atafika na kudunga sindano. Hakuna daktari mmoja atafika mara moja mpe maji. Hakuna daktari mara moja atasema a. Wanaona unalia, wanaona unatetemeka, lakini hawajui haswa tatizo nini ni nini. Ndio Yesu akuuliza kuna problem gani, kuna tatizo gani? Na mtumishi wa Mungu mwenye amekomaa na kuelewa, wakati kuna mtu yuko na problem, haiko haraka kumwekea mikono, haiko haraka kukemea, haiko haraka kupeleka maji, vitambaa, mafuta. Anataka kujua kwa chanzo tatizo nini ni nini haswa. Na ndio kitu tunaita counseling. Lazima unapokuja kwa mtumishi wa sasa, unaponipigia simu, sijui hata chanzo ya tatizo yako. Unaniambia tu unakosa kazi, unaniambia tu hauna ndoa, lakini ningependa nikaa chini nitaka kujua wewe kwa miaka ngapi hauna ndoa, kwa nini kazi iliharibika, kwa nini haukuolewa, kwa nini unaugua hiki. Yesu akataka kujua ni nini haswa. Na mtumishi wa Mungu anapokutana na mtu, anapoletewa mtu, mtumishi wa Mungu sahihi mzuri atapambana juu chini kutaka kufanya kujua nini na nini haswa inasababisha huyu mtu afanye nini, augue. Unataka kujua nini na nini haswa inasababisha huyu mtu yuko nini, maskini. Unataka kujua nini na nini haswa inasababisha huyu mtu asiendelee, asiinuke. Nilikuwa nafundisha hapa tu, ni wiki mbili sasa inapita. Wiki mbili ilipita, nilipigiwa simu. Kuna watu mmoja alikuwa anafuata hapa kwa hiki kipindi. Na akakuja kwangu. Lakini akaniambia mwenzake wako naye pamoja, wanatumika, wanafanya vibarua, anasumbuliwa na magonjwa ya kifafa. Kwa hiyo nimuombe, nikamwambia sitakuombea kwa simu, nataka ukuje kwangu. Kwa hiyo alikuwa ameolewa na mume wake amkataa, wamezaa watoto wawili. Mume amemkataa kwa sababu ameshtuka tu siku moja katikati ya usiku, kifafa, ulimi naumwa mara moja, mara mbili, mara tatu, mume akamkataa. Sasa akajipata, sitaki kuelezea kwa hapa kawa. Amekuja kutafuta ile maombezi nini, yuko pale. Lakini watu, familia ya mume, familia ya kwabo, marafiki wao wanajua yeye ana matatizo ya kifafa. Nikasema mumlete kwangu. Alipofika tu kwa geti ya kwangu, inamfungulia mlango, hajaingia hata, mapepo inalipuka mara moja.
Haikuwa kifafa, ni mapepo. Sasa tukianza kuombea kifafa, tunaivunja. Hakuna kitu kitatokea. Lazima mtumishi wa Mungu, mtu anapoletwa kwa mtumishi wa Mungu, ndio watataka kujua hii tatizo inatokana na nini na nini. Na ndio maana watumishi wa Mungu wanahitaji kufunzwa kuhusu counseling. Mtumishi wa Mungu anahitaji kuwa na maswali 14 kwa Mkristo, kwa mpagani. Mtu yote anakuja mbele yako, lazima una maswali 14. Huko nataka kujua, kutaka kutambua, kuelewa hii tatizo inatokana na nini, inaanza na nini. Na Yesu anauliza hapa nini? Baba akaanza kueleza, huyu mtoto tangu ni mzee, huyu mtoto ni ana matatizo hii, ana pepo, iko kifafa, anaanguka, anatupa kwa maji. Yesu akauliza swali ya pili, hajamaliza. Na ni Mungu iko anaifanya kwa ajili ya kutreni watumishi wake wenyewe. Waliletewa tu na mara moja wanaweka mikono, tunavunja, tunaharibu, tunakemea. Na Paulo anasema tusiwe haraka kuweka mikono ya watu juu ya watu, tutachangia kwa dhambi zao. Na kuna watumishi wengi wa Mungu walimalizwa nguvu upako anointing. Kuna watu walikuja na manguvu zao za giza, wakafikiri kwa ni wagonjwa, wanaenda kuwekea mikono, wanawavuta nguvu zao ile Mungu aliweka ndani yao. Sasa Yesu, kosa ya kwanza Yesu alikuwa anaonyesha wanafunzi hapo kwamba waliletewa mtu na tatizo, hawakutaka kujua chanzo ya nini ya tatizo. Sasa yeye anaanza kuuliza kuna nini? Na baada ya kuuliza wanamweleza iko hivi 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 hivi. Anauliza swali ya pili, na hii tatizo imeanza tangu lini? Baba anaeleza kuanzia utoto. Ndio hii problem imemfanya. Kwa hivyo njia ya kwanza, na ndio nakwambia wewe unatupigia simu ni mzuri. Simu ni mawasiliano tu ya kuweza kusaidia. Doctor nataka kuona niko na problem. Anasema uko na problem gani? Ya ndoa. Uko na problem gani? Ya kazi. Niko na problem gani? Ya maisha. Uko na problem gani? Ya afya. Lakini nakwambia kuja sasa tukae chini. Hata daktari tu wa kawaida lazima mkae chini. Njoo aanze kukuuliza kitu inaitwa consultation, sehemu ya kujieleza. Na unadanganya mtu wote lakini hauwezi kumdanganya daktari. Na unapoenda kwa mtumishi wa Mungu uhitaji kumdanganya, unahitaji kumueleza kweli yote. Unajua daktari wa kawaida kuna magonjwa mengine hata ni aibu kuambia watu. Lakini ukiwa mbele ya daktari kama unataka kupona, hauna lazima umueleze nina tatizo hili, nina tatizo hili, nina tatizo hili, nina tatizo hili, nina tatizo hili. Sasa huyu dada walipomleta kwa tulikemea siku ya kwanza. Jumapili tulimtia kwa prayer and fasting. Lakini kwa sababu ni tatizo imekaa sugu kwa muda mrefu, tukakemea tena. Niko na mapicha yote vile mapepo iko. Kumbe alipata jini mahaba kwa ndoa. Inafanya naye mapenzi kabisa huko, unaona mkiwa anamwombea yeye anafanya kama mtu anafanya mapenzi kabisa. Sasa kama mtu akomae watasema ana kifafa. Lakini unapoenda kwa mtu wa Mungu, anapokutana na mtumishi wa Mungu, inatoka kuwa kifafa, si kifafa, lakini ni jini mahaba. Na ndio mwenyewe amevunja ndoa yake. Na hii jini mahaba ikitoka ndani yake, hiyo ndoa yake itafanya nini? Itarudi. Sasa kitu ya kwanza, mtumishi wa Mungu mzuri na mwenye anataka kuwa baraka na mwenye anataka kusaidia maisha ya watu, tunaenda kwa mtumishi wa Mungu kwa sababu tunataka kueleza matatizo yetu, kwa sababu mtumishi wa Mungu ni daktari, anachukua na nafasi ya Yesu. Na unapoenda pale unamwambia niko mgonjwa na hii magonjwa imeanza miaka fulani, nimepitia kwa daktari fulani, nilikutana na mganga fulani, nilipewa maji aina fulani, nilienda nchi fulani. Usifiche chochote, eleza kila kitu, kila kitu. Na kama kuna vitu haujue, kama yeye ameandalia, atakuwa na maswali atakuuliza. Kwa sababu huyu dada alipoanza kufanya pale, alipofika tu kwa geti anaanza kulipuka, tukamuingiza ndani. Lakini tuliomba, nilipoinua mkono juu, naona analipuka chini pau. Lakini cha maajabu iko anafanya kama mapenzi kwa sema mapenzi, kaelewa ni jini mama nyoka iko ndani yake. Sasa baada ya kufanya hiyo, kisha kumkemea, nikamuuliza, anasema kesa ana nyoka inakuwa inapanda kila wakati, hapo iko inamshika kwa shingo, inataka kumuua. Sasa kwa hivyo lazima mtumishi anakuwa na maswali. Na ndio maana kama una problem unatusikiliza, unatufuata hapa. Najua uko na problem na umeomba miaka mingi, umeomba miezi mingi, umetafuta suluhisho kwa njia mingi, lakini problem yako unaielezaka juu juu. Haujakutana na mtu wa kusema. Tunasema before deliverance kuna kitu inaitwa auto deliverance.
Ya mtu kufunguliwa, lazima mtu akubali kufunguliwa. Na kama hujakubali kufunguliwa, kuna njia ya mtu kukubali kufunguliwa, kujiacha wazi mbele ya mtumishi wa Mungu. Na lazima huyu mtumishi wa Mungu akuwe amekomaa kwamba mtu anaponiletea problem yake sitaambia mtu wa pili, namwambia Mungu peke yake. Mke wa mtumishi hahitaji kujua problem ya watu. Mume wa mtumishi hahitaji kujua problem ya watu. Washirika hawahitaji kujua problem ya watu. Mtu anapokuja na problem zake kwako, ni wewe mtumishi unampelekea yule mwenyewe, unajibu peke yake. Mtu anaitwa jina yake nani? Mungu. Inabaki secret yake. Lakini unapoanza kutoa maneno ya washirika kupeleka kwa watu, anaanza kusikia matatizo yake, unamvunja moyo, unamwaibisha, unamzalilisha, na siku nyingine hawezi tena kutamani maneno ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo kitu ya kwanza, unisikilize vizuri, sababu ya kuona mtumishi wa Mungu kwamba hii mambo imekushinda, naenda kwa mtumishi wa Mungu nimweleze kila kitu kile najua kuhusu hiyo jambo. Lakini inaweza kuwezekana pia kuna vitu haujue. Mtumishi wa Mungu katika maswali hata kwa kuwa nakuuliza, unaweza kujikuta unajifungua, unajiweka wazi, na mwisho ya siku mtumishi wa Mungu anajua hii tatizo ni tatizo ya aina fulani, na kama ni tatizo ya aina fulani inatibiwa na kushughulikiwa kwa mfumo fulani. Hiyo ndio sababu ya kwanza kwenda kwa mtumishi wa Mungu. Lakini sababu ya pili tunaenda kwa mtumishi wa Mungu, unapata pale Biblia inasema sababu ya pili, baada ya Yesu kuuliza hii problem imeanza nini, iko ya vipi, imeenda vipi, Biblia inasema huyu baba baada ya kumwelezea yote, unajua kitu Yesu, huyu baba alikuwa anaamini Yesu, anamjua kabisa anaweza kila kitu. Na Biblia inasema mahali pote Yesu alipita alitenda mema. Akamwambia, Bwana, kama unaweza uturehemu, kama unaweza kuja huyo msaada, unawe kama unaweza na apone. Kwa hiyo iko na mashaka, anaweza akapone au asifanye nini? Asipone. Lakini mtumishi wa Mungu Yesu anamjibu nini? Anamwambia yote inawezekana kwa wale wanaofanya nini? Wanaamini. Kwa hiyo kitu Yesu anafanya hapa, anasema neno ya nani? Ya Mungu. Kwa hivyo baada ya mtu wa Mungu kusikiliza matatizo ya mtu, kitu ya pili, mtumishi wa Mungu, kila kitu nitakuelekeza kutokana na neno ya Mungu. Lakini neno ya Mungu iko kwa mifumo ngapi? Mbili. Neno ya Mungu ya kwanza takuwa na kuelekeza kutokana na logos, maandiko matakatifu, Biblia. Ukinieleza huko na kichwa naangalia ni kichwa ya kawaida au ni kichwa ya kutokana na nguvu ya giza. Kama ni kichwa kutokana na nguvu ya giza, nitakwambia hii problem inahitaji. Na hata unakuta pale Yesu anawaambia wanafunzi walifeli kwa sababu mbili. Akawaambia kwa sababu number 1, hamkuwa na imani, lakini number 2, pepo ya aina hii haitoki tu kwa kuomba, lakini inatoka kwa kuomba na kufanya nini? Na kufunga. Iko na waelekeza matatizo yote, iko na jibu kwa neno ya nani? Ya Mungu. Sasa wakati mtu iko naeleza matatizo, anaeleza matatizo, anaeleza matatizo, huyu mtumishi kwa sababu amekomaa atakuja kuelewa hii tatizo kwa neno ya Mungu sehemu fulani inaongea hivi. Hii tatizo kwa neno ya Mungu fulani inaongea. Hii tatizo kwa neno ya Mungu fulani inaongea. Hii tatizo kwa neno ya Mungu fulani inaongea. Na ndio kila tatizo inashughulikia kwa mfumo wako kulingana na tatizo, hivyo hivyo ndio inapata jibu kutokana na neno ya nani? Ya Mungu. Na ndio maana mtumishi wa Mungu anahitaji kujua maandiko mingi. Biblia ina verse 25,447. Na mtu wa Mungu kama atakuwa hata na verse kidogo, awe basi na verse 10,000, na yenyewe anaweza kuitafsiri na kuichambua na kuipeleka. Sasa utapokutana na watu, neno ya Mungu ndio kioo. Uko unamwangalia mtu kulingana na neno ya nani? Ya Mungu. Na unaona hapa kuna doa, hapa shati ya kufunga button, hapa suruali ya kufanya hivi. Sasa inahitaji hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo Yesu aliona huyu baba hata alikuja kuomba msaada, lakini aliona tatizo ya mtoto yake kuanzia utoto iko sugu, iko na nguvu. Kwa hiyo alikuwa na mashaka ndani yake. Lakini Yesu akamjibu kulingana na neno ya nani? Ya Mungu. Na watu wote tunakuja kuwafanyia deliverance, maombezi, ufungulivu. Lazima kila kitu tukifanya kulingana na neno ya nani? Ya Mungu inaoandika. Lakini namba 2, haiwezi kuwa tu neno ya Mungu iliyoandikwa. Mungu alisema, na ndio iko ndani ya Biblia. Lakini kando ya Mungu kusema, mpaka leo Mungu anaendelea kusema. Na kile Mungu anasema leo hatuwezi kuita logos, tunaita rema, neno ya wakati. Ninakumbuka binti moja miaka 25 imepita, Alikuja kwangu akaniambia amepata mchumba. 28. Akaniambia amepata mchumba. Na nikamwambia nahitaji leta mchumba tumuone. Walikuja na mchumba tukaongea nao, tukiwa naongea nao nikapata rehema. Na mara mingi watu wanaitwa leo manabii si manabii, hapana. Kwa kuwa nabii inahitaji kuwa na karama nne. Isipokuwa watu wengi wana neno ya maarifa, karama ya neno ya maarifa. Neno ya maarifa inaona tatizo, inaona yuko mgonjwa, inaona huyu alifutwa kazi, inaona yuko hivi na hivi. Na watu wengi wanakuja kwangu na waambia matatizo zao. Sasa hii haijaniambia mimi ni nabii. No, nina karama ya neno ya maarifa, inaona problem. Nabii lazima akuwe na karama ile, awe na neno ya maarifa, awe na neno ya hekima, awe na neno ya utambuzi wa roho, na awe na neno ya kutafsiri na kusema lugha. Huyo ndio tunamuita nabii. Sasa Biblia inasema, unisikilize. Yesu, sorry. Huyu dada alipokuja tukaongea, tukiwa naongea, Mungu akaniambia kabisa nimwambie huyu dada, huyu kijana amekuja kanisani kwenu lakini hajawahi kuokoka. Ni kijana tu alikuja kanisani mwezi mmoja, kumbe anamuonaka dada barabarani, anampenda dada. Sasa akaona hapana, ni dada anashikana na neno la Mungu sana. Sasa akalazimika kuja kanisani. Ana kazi nzuri, anatumika kwa ofisi ya waziri wa fedha. Akaja na gari yake akapaki, wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, akapenda dada. Hey, nani atakataa mtu na mali na magari? Sasa akamleta. Nikamwambia Mungu ananiambia, na mimi hatakuwa najua. Mungu ananiambia huyu ndugu hajaokoka. Na Biblia inasema nuru na giza haziwezi kumpatana. Biblia inasema Mwisraeli hawezi kuoana na mtu asiye Mwisraeli, kwa sababu Waisraeli wanatahiriwa na mataifa watahiriwa. Mkristo na Paulo anasema sisi ndio Waisraeli wa kweli wa kiroho, tumetahiriwa roho, hatuwezi kuoa wapagani, hata awe na kampuni hata awe tajiri au mrembo kiasi gani, hapana. Dada alinipinga, na kwa sababu kulikuwa askofu mwingine, walienda wakafunga harusi ya mbwembwe, ya furaha, ya sifa, mpaka hata nilisikia aibu kwa sababu ilikuwa harusi moja nzuri. Kijana mvulana tabia nzuri, msichana pia tabia nzuri. Waliishi miezi 4 ya amani, mpaka watu wakaanza kuuliza, wewe ulikuwa na shida na huyu dada au kuna nini? Mpaka nikakuwa nasikia aibu mbaya, nilikuwa sijaoa. Sasa ulikuwa na shida gani? Lakini kwa sababu kijana alikuwa secretary kwa ofisi ya waziri wa fedha, waliokuwa chini yake wengi walikuwa watu wazima, wa baba na wakomee. Wale wazazi wa baba wakamsikilia kijana wivu, kwa nini yeye mkubwa wale? Wakaenda kwa kutumia kuchukua nguvu ya giza. Baada ya ndoa miezi 4, alikuja kwa ofisi tu kukaa kwa kiti, kichwa inauma, kichwa inauma, kichwa inauma. Wakamuingiza ndani ya gari, waliona lango ya hospitali, kijana anakufa. Mpaka leo huyu binti hakuolewaka, kijana akakufa. Kwa hivyo kweli ni mtu mzuri, ana tabia nzuri, lakini Mungu alikuwa anaona kule mbele, kwa sababu hana Mungu. Biblia inasema uzao wa Yakobo, uchawi na uganga haitafanikiwa juu yake. Ni watu peke yake wameokoka, ni wachawi, waganga, nguvu za giza haiwezi kufanikiwa ndani yetu. Binti kwa matanga alilia, alianza kulaumu askofu, lakini nikamwambia usilaumu askofu kwa sababu nilikuambia. Sikuwa nachukia kijana kwa kitu chochote, lakini tulipata neno ya wakati kwa ajili ya maisha yao. Sasa mtumishi wa Mungu baada ya kumsikiliza mtu mgonjwa, mgonjwa wa kimaisha, mgonjwa wa kiroho, mgonjwa wa kiuchumba, huyu mtumishi wa Mungu atataka kumsaidia huyu mtu kutokana na neno ya aina ngapi? Mbili. Neno ya kwanza, neno ya Biblia, logos. Lakini neno ya pili, neno rema. Lakini rema kwa kuipata inahitaji mambo mbili. Njia ya kwanza, aidha iwe kipaji, uwe na kipaji ya neno ya maarifa. Na kipaji ya neno ya maarifa si watu kwa sababu naona kuna mtu mmoja kama yuko mgonjwa hapa, hiyo si unabii, hiyo ni vitu ya upuuzi. Unabii inataja mtu, inaeleza shida, inazungumza very deep. Oh, kuna mtu mmoja kwa unasikia kichwa kichwa watu 10 wanatoka. Hiyo si unabii, ni maisia. Neno la maarifa. Na kuna wale Ukija kwangu zaidi mara mingi, ukija kwangu tukae chini, nitaanza kukuambia very deep. Lakini haijanifanya kuwa nabii. Hapana. Hiyo ni neno ya maarifa tu kwa kumsaidia mtumishi wa Mungu. Kuna vitu vinaweza kuwa secret. Kuna vitu vinaweza kuzuia mtu asipone. Mungu anajifunua kwa mtumishi wa nani? Wa Mungu. Ninaweza kupatia mfano. Huyo mama Msunemi mwenyewe Elisha alimwambia utapata mtoto. Na mama alikataa, lakini mwisho siku mama alipata mtoto. Na baadaye mtoto alipokufa, Elisha hakujua. Mama alipokuja kuanguka kwa miguu yake, hapo hapo ndio mtumishi wa Mungu anapata neno ya nini? Ya maarifa. Gehazi alipotaka kumtoa mama, mtumishi wa Mungu Elisha akamwambia umwache, ana maumivu, Mungu alinificha. Neno ya maarifa inamsaidia mtu kuelewa, kuona, kugundua. Na nakwambia kuja kwa ofisi yetu, fika kuja tuongee ana kwa ana. Watu wengi wanapokuja kwetu lazima Mungu anatupatia maneno yao. Anatuambia mambo ya miaka 5, anatuambia mambo ya miaka 10, anatuambia mambo. Kuna mmoja sipende kueleza, kuna vitu mbaya sitapenda kueleza. Mmoja amefiwa na wanaume wawili. Hao wananifuata tu kwa redio. Wao wananisikiliza kwa redio. Mwaka 2 ilipita amefiwa na mwanaume. Mwaka 5 ilipita amefiwa na mwanaume. Alikuja kwa ofisi. Alipofika tu, kabla hajaniambia chochote, nikamwambia umekuja hapo una problem ya ndoa. Umeolewa, umefiwa. Umeolewa, umefiwa. Lakini kuna ceremony kwenu nyumbani walikufanyia miaka 10 ilipita. Waliweka mbuzi 3 pembeni. Mmoja kushoto, mmoja kulia na mmoja nyuma. Hawa ni wanaume 3 lazima wakufe kwa maisha yako. Alilia, alishtuka, akashangaa. Sasa hiyo haijanifanya kuwa nabii, ni neno ya maarifa inaona problem kwa ajili ya kutaka kusaidia mtu kusudi apate suluhisho kwa matatizo ile iko napitia katika nini maisha yake. Kwa hiyo baada namba 1, baada ya mtumishi wa Mungu kuuliza matatizo, kutaka kujua ni shida ya aina gani, ni shida ya aina gani, ni shida ya aina gani, ni shida ya aina gani. Acha, napenda unanisikiliza na unanifuata. Najua una problem na matatizo, lakini watumishi wa Mungu hawatakupa jibu kwa simu. Biblia inasema ukiwa na problem umuite mtumishi wa Mungu au uende kuona mtumishi wa Mungu. Na utapoenda kuona mtumishi wa Mungu, pointi ya kwanza, usimfiche chochote. Umwambie kila kitu. Chochote kinaweza kuwa kibaya, kinaweza kuwa kizuri, kinaweza kuwa kifurahishe. Na kama mtumishi wa Mungu amekomaa, hiyo ni siri yake yeye na Mungu pekee yake. Kwa sababu wakati wote mtu hajajifungua wazi, usitarajie jibu kwa maisha yako. Biblia inasema wakati utakiri, uconfess. Wakati wote mtu hajakiri kila kitu, never aombewe, apakwe mafuta, apakwe vitambaa, ende Nigeria, ende never. Hakuna kitu ya maana itatokea kwa lazima mtu anajiacha free, anajiacha wazi. Najua mara mingi nafanya kazi, hata unaenda mume na mke, unaweza kuweka mtu kivyake, mke kivyake. Kwa sababu inaweza kuwezekana katika ndoa, huyu ana mchepuko, huyu ana mchepuko. Sasa wataiongeaje pamoja? Watapigana, italeta shida. Sasa tunakaa, unaongea, unamsikiliza mtu anapanuka, anajifungua, anajifungua. Kisha kujifungua sasa, angalia hiyo matatizo kulingana na neno ya nani? Ya Mungu. Neno ya Mungu ya kwanza, maandiko matakatifu. Neno ya Mungu ya pili, nakwambia kitu inaitwa rema. Na rema inapatikana kwa njia mbili. Njia ya kwanza rema inapatikana ni kalamu ya neno ya maarifa. Lakini njia ya pili, mwingi na Mungu. Mungu atanipatia maelekezo, Mungu ataniongoza, Mungu ataniambia hiki, ufanye hiki na usifanye hiki. Nafikiri nilishuhudia hapa Usa vile mtu alipona magonjwa ya masikio. Tumeona mahali mingi, tumeenda mahali mingi, tumeshangaa vitu. Kama mtu atakuwa na muda mwingi na Mungu. Shida ya sisi watumishi wa Mungu leo hatuko baraka sana. Kwa sababu tuko na muda mwingi na kanisa na tuko na muda mwingi na watu, lakini hatuna muda mwingi na Mungu. Na japo mtumishi wa Mungu sahihi alihitaji kuwa na muda mwingi na Mungu kuliko kuwa na muda mwingi na watu, kuliko kuwa na muda mwingi. Watu wa Mungu wako busy kwa kazi ya Mungu, lakini hawako busy na Mungu. Unajua, unapokuwa na busy ya kazi ya mtu pasipo hata kumuuliza, unaweza kujikuta unaifanya bila ifanye nini, haihitajike kuifanya. Angetaka uipeleke kushoto, unaipeleka kulia. Angetaka uipeleke mbele, wewe unaipeleka wapi? Nyuma. Kwa hiyo number 1, Nasema mtumishi wa Mungu, una problem. Najua uko na problem unanisikiliza. Una matatizo ya kimaisha, uko na matatizo ya ndoa. Yesu anasema enyi wenye kulemewa na mizigo, myalete kwangu. Usikwende kwa mtumishi wa Mungu na ukiwa na mizigo yako unaificha. Na ukishaieleza huyu mtu wa Mungu, kwa sababu atakuwa amekomaa, Biblia inasema ataibalance, ataipima, ataona hii tatizo inahitaji kuomba peke yake, ataona hii tatizo inahitaji kufunga, ataona hii tatizo ni ya madhabahu inahitaji kuvunjwa, ataona hii tatizo ya mfumo fulani ya kifamilia, ataona hii tatizo ya namna fulani, kisha ataipima na kuiletea jibu kulingana na neno ya nani? Ya Mungu. Sasa huyu baada ya Yesu kusikia problem ya huyu kijana aliyezaliwa na pepo, muuliza mko ngapi? Na sasa tuko 800, kusudi uchoke. Uko angalia wakati ya kwanza itatoka wakati gani, ya pili itatoka wakati ya. Soma Biblia, watumishi wa Mungu hawajadiliane na mapepo, lakini wanajadiliana na Mungu. Yesu akaelewa ana mamlaka hata kama ni pepo ya kifafa,